Nafikiri kwamba kupitia episodi hii hapa utakuwa umegundua ni kwa nini Mr. Tano anapenda sana kusema kwamba wanadamu wabaya. Utakuwa umeelewa ni kipi ninamaanisha. Sasa moja kati ya siku ambazo zimekuwa mbaya kwa upande wa Nilo ni siku hii hapa, kwa sababu Nilo amedanganywa na mganga ya kwamba yeye ni Mr. Tano na amemwambia kwamba akirudi nyumbani atakuta mama yake ni mzima kabisa wa afya. Sasa hali imekuwa ni tofauti kwa sababu mganga alikuwa ni fake, hakuwa Mr. Tano. Sasa moja kati ya vitu ambavyo Nilo amejaribu sana kuvifanya ni kuhakikisha kwamba anafanikisha swala la kumshawishi dada yake Sandra ya kwamba mama yao hajafariki, lakini imekuwa ni tatizo kwa sababu ushahidi hautoshi kuwaaminisha kwamba mama yake hajafariki. Sasa vitu viwili ambavyo unatakiwa kuvijua ndugu unaifuatilia tamthilia ya Nakuja, ni kipi ambacho unafikiri kwamba Nilo anafeli? Kwa sababu ukijaribu kuangalia Nilo ni kama anakurupuka wakati mwingine, na ndio maana at the end of the day amekuja kukutana na matapeli Chenga pamoja na Kipala, akampeleka kwa mganga feki, mwisho wa siku akamuibia hela zake. So nafikiri kwamba kitu ambacho ningemshauri Nilo ni kutuliza akili yake, afanye mambo kwa akili yake mwenyewe, sio afanye mambo kwa kukurupuka. Ukijaribu kuangalia pia hata Sandra kuna namna anakosea. Moja kati ya vitu ambavyo vingemfanya Sandra amini kwamba maneno ya kaka yake ni sahihi kabisa. Hapo awali ilikuwa inaonekana kabisa kwamba mwili wa mama yao unatoa harufu, lakini wakati huu wameingia ndani pindi ambapo Nilo aliwaambia kwamba mama yake ni mzima, amepona, yani amerudi tena kwenye hali yake ya kawaida kutokana na jinsi alivyoelekezwa na mganga wake feki. Sasa walipoingia ndani, mama yake alikuwa yuko kwenye hali ya kawaida, hatukuweza kuona wakifunika pua zao. Hii ilikuwa inaashiria kwamba mwili wake uko salama kabisa wala haujaoza. Lakini kitu kikubwa ambacho Nilo alikiongea ni kwamba mwili wa marehemu siku zote, yani mtu ambaye amepoteza maisha yake, mwili wake huwa ni wa baridi, lakini yeye mama yao mwili wao ni wa joto. Hii inamaanisha kwamba damu yake bado iko inafanya kazi kama binadamu wa kawaida. Hiki ni kitu ambacho kingemfanya Sandra muamini kaka yake ya kwamba huenda ni kweli kuna ushirikina ambao unaendelea kwenye hiki kijiji na ndio maana mama yao yuko kwenye hali hiyo hapo. Sasa kitu ambacho naamini kwamba kinamfanya Sandra asimwamini kaka yake Nilo ni kwamba Sandra haamini katika ushirikina, yani haamini kwamba uchawi upo. Sasa wacha siku moja aje ashuhudie kwamba shangazi yake ni mchawi. Nafikiri itakuwa ni siku ambayo ataamini kwamba ushirikina au uchawi upo. Lakini vipi kuhusiana na kile kilichomkuta shangazi yake na Nilo pamoja na Sandra, nikimaanisha kwamba Sauda, unafikiri kwamba itakuwa ni moja kati ya funzo ambalo litamfanya Sauda aachane na uchawi? Hapana, kama ulikuwa unafikiria hivyo, ni thubutu kusema kwamba umekosea. Sasa kusema hivyo basi, hii inamaanisha kwamba episode inayofuata, yani episode ya 8, inakwenda kuwa ya moto zaidi, hivyo hutakiwi kukosa kabisa hata scene moja. Sasa moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa nikikwambia ni kuhusiana na Sauda, fundisho alilopewa halijamtosha, na hiki ni kitu ambacho nimeona kwamba kuna namna ya kumpatia funzo mtu ambaye ametenda kosa mara ya kwanza. Si wanasema kwamba kosa la kwanza sio kosa, yani kufanya kosa mara moja sio kosa, ila kurudia kosa ndo kosa. Mimi nafikiri kwamba lile kosa la kwanza mtu akilifanya anatakiwa apewe onyo kali kabisa, sio uje usubiri afanye kosa lingine ndo umwadhibu. Hapana. So nafikiri kwamba Mr. Tano kwa wakati huu ameniangusha, na naamini pia amewaangusha watu wengi, kwa sababu kumwacha Sauda ni sawa na kutengeneza madhara na majanga mengine baadaye, kwa sababu siku zote mchawi huwa sio rahisi kuweza kubadili tabia yake eti kisa tu amekutana na vitisho, kwa sababu tumekuwa tukiona mara nyingi mama yake na Kabichi alipewa onyo na Mr. Tano, lakini at the end of the day hajaishia kusikiliza maneno yake, ameendelea kufanya mambo ya kijinga na kwa sasa anamwinda mjukuu wake, ila ni vile tu wanaharibiana mipango wao kwa wao. Sasa kitu kikubwa ambacho nafikiri kwamba Mr. Tano alitakiwa kufanya ni kuonesha uwezo wake, kutoa nguvu zake kwa ajili ya kusaidia watu hawa, lakini kikubwa zaidi ilikuwa ni kutoa adhabu kwa wachawi, kwa sababu inaonekana kila mchawi akisikia jina la Tano anaogopa kwa kutetemeka, lakini bado anaendelea kufanya ujinga. Tukiangalia Kipala pindi ambapo Chenga alimwambia kwamba wanatakiwa wafanye dili kwa ajili ya kumsaidia Mr. Nilo kwa sababu anamtafuta Mr. Tano. Chenga alipotaja jina la Tano tu moja kwa moja Kipala alishtuka kuonekana kwamba wachawi wengi wanazifahamu sifa za Mr. Tano, lakini pia wanamhofia na kumwogopa Mr. Tano kwamba ni mtu hatari, lakini mwisho wa siku bado hawajaacha uchawi na bado wanaendelea kufanya uchawi. Hivyo nilikuwa naona kabisa kwamba Mr. Tano kuna haja ya kufanya jambo ambalo litawashangaza wachawi na kuwafanya wachawi waache kufanya uchawi wao. Lakini pia usisahau ku like.
Video hii, share video hii, lakini kikubwa zaidi itakuwa ni bomba zaidi kama utabonyeza neno subscribe. Sasa hii hapa ni Anova Films na mimi ninayekuletea uchambuzi huu wananiita Anova. Sasa moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo nimevipenda kwenye tamthilia hii hapa ni kuhusiana na kile alichokionesha jasiri wetu Nilo, kuonekana kwamba anajali kuhusiana na namna ya kumsaidia mama yake, lakini imekuwa ni bahati mbaya kwake, amekuja kukutana na matapeli Chenga pamoja na rafiki yake Mr. Kipala. Lakini mwishoni kabisa mwa scene tuliweza kushuhudia kitu cha ajabu, kitu ambacho kimewafanya wengi waachwe na maswali mengi kuliko yale majibu ambayo wanatamani kuyafahamu. Ni pale tu ambapo Nilo aligundua kwamba huenda kuna mchezo mchafu amefanyiwa na mganga, kwa sababu alichoambiwa sicho kilichoweza kutokea, hajamkuta mama yake amezinduka. Sasa baada ya kumfuata mama yake no mganga, tuliweza kushuhudia tukio la ajabu. Ni kwamba mganga amekufa. Sasa usipate wasiwasi wala usijiulize ni kwa namna gani mganga amefariki, kwa sababu hapa nina majibu ya kila kitu. Ni kwamba tuliweza kuona mwishoni kabisa mwa episode pale katikati walikuwa wakigombana kuhusiana na pesa ambazo alizipata. Yani kifupi ni kwamba walikuwa wanahitaji kugawana sawa, lakini inaonekana mganga alikuwa analeta janja janja nyingi. Hivyo basi Kipala pamoja na mwenzake Chenga walichoamua kufanya basi waliamua kumuua yule mganga feki ili wao waweze kuchukua hizo pesa. Sasa ni kipi ambacho kinakwenda kutokea na ni kipi ambacho kinakwenda kutokana na hili lililoweza kutendeka? Ni madhara gani ambayo inakwenda kupatikana kwa Nilo? Nilo huenda atatambua kwamba mganga Tano tayari amekufa, na wote tunatambua kabisa huyu mganga sio mganga wa kweli, bali ni mganga feki. So Nilo anaweza akaamua kuachana kabisa na masuala ya kumtafuta Tano, ambapo tunatambua kwamba Mr. Tano pekee ndo mtu wa kuweza kumfufua mama yake. Sasa swali langu ni hili hapa. Je, unafikiri kwamba kitu ambacho amekiona Nilo hapo kwenye kilinge cha mganga feki baada ya kuona kwamba mganga amefariki, hii ina maana ya kwamba Mr. Nilo hatatambua ukweli ya kwamba huyu hakuwa mganga original kwa sababu mwenyewe amefariki? Nani wa kumpa majibu sahihi? Nafikiri kwamba mtu ambaye atampa majibu sahihi ya kwamba yule mganga alikuwa ni feki sio mwingine zaidi ya Kipala pamoja na Chenga. Hao ndo wenye majibu ya yale yaliyoweza kufanyika pale. Sasa tuachane na huku kwa Nilo pamoja na ndugu zake wale akina Sandra pamoja na shangazi yao Sauda, bila kumsahau Chenga pamoja na Kipala. Yote yaliyoendelea nafikiri kwamba ni muda ambao tutatakiwa tuyafunike kwenye kikombe, tuweke juu na kamfuniko, lakini kitu ambacho ni cha msingi kwa wakati huu cha kuzungumzia zaidi ni kuhusiana na namna ambavyo wachawi wanatamani kutoa kafara, lakini wao wenyewe wanajikuta wanaharibiana mipango yao, na mwisho wa siku watakuja kuishia pabaya, kwa sababu hakuna mtu atakayefanikiwa kuweza kupata kile kitu, kwa sababu kila mtu anatamani kuona mwenzake afanikiwi. Sasa kwa mfano tumeweza kuona mama yake na Kabichi anataka kumtoa mjukuu wake, lakini tayari mpango wake umeharibiwa na nani? Na mama yake na Enen, yani mama yake mkwe na Suzi. Sasa ni nani ambaye atakuwa mshindi wa kutoa kafara? Sasa subscribe kwenye chaneli hapa.